Mtu mmoja anaitwa Louise Hay. Yeye ni raia wa Kimarekani, ni moja kati ya watu ambao wamefanya mambo mengi sana hasa katika nyanja ya uandishi. Yeye ni mmoja kati ya wamiliki wa tunasema publishing area, lile eneo la kutengeneza na kuzalisha vitabu, na vitabu vingi ambavyo amekuwa akivifanyia huo mchakato wa kutengeneza vimeuza sana duniani kote kwa kiasi kikubwa, ikiwemo vitabu vyake, kwa sababu yeye pia ni mwandishi lakini pia ni mzungumzaji. Yeye bwana makazi yake ni Los Angeles. Na katika kipindi chote ambacho anafanya harakati zake amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vya kitofauti na anaibua mambo ya kitofauti ambayo yamekuwa yakigusa jamii. Na vitu ambavyo vinakumbukwa mara kwa mara ni speech zake, tunasema mazungumzo yake, vitu ambavyo amekuwa akizungumza vimekuwa vikileta hamasa, vikitia moyo watu, vikiwafanya watu warudi katika mwelekeo ambao ulipotea, na vitabu ambavyo amekuwa akiviandika vimekuwa vikiwarudisha watu kwenye mstari na kuwafanya waone tumaini jipya. Siku moja wakati wa mahojiano yake alikuwa anafanyiwa interview kwenye kituo kimoja kikubwa sana nchini Marekani. Mwandishi aka, I mean, mtangazaji akamuuliza, nini hasa siri ya mafanikio yako ambayo imekufanya upige hatua kubwa sana za kimaendeleo, na watu wengi wanaamini kwamba watu kama wewe pengine wametokea katika familia za kitajiri, umetokea katika sehemu ambazo fedha si changamoto, lakini historia yako inaonyesha kwamba umetoka katika viwango vya chini vya kawaida, umekuwa ukipanda na kufika viwango vikubwa, na hasa umegusa maisha ya watu wengi. Katika majibu yake aliorozesha vitu vikuu vitatu. Jambo la kwanza alisema kwamba kitu chochote kinaanza na wazo au tunasema idea, nini ambacho unataka. Nikiwa kijana mwenye umri mdogo nilijua nataka kugusa maisha ya watu katika namna ya kuandika na kuzungumza. Kwa sababu hiyo nilichagua kitu kimoja. Vilikuja vitu vingi, lakini mimi nilisema nataka kugusa maisha ya watu katika kuzungumza. Jambo la pili ambalo niliamua kufanya ni kila iitwapo leo nilikuwa nazungumza kitu ambacho ninakiona ndani. Mazingira yalikuwa hayaruhusu, uwezo wa kupublish ulikuwa ni mdogo, na vitu vingi ambavyo nilikuwa navifanya havikuwa katika namna ambavyo mazingira hayaendani na kile ambacho kiko kichwani mwangu, lakini niliamua kwa dhati na nikaamua kufanya hicho kitu, na sasa hivi mnaona matokeo. Na tatu zaidi ni juhudi na utendaji. Na kuna wakati nilichekwa watu wakiona ninazungumza mambo makubwa yako tofauti na mazingira yangu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu vikubwa ambavyo alivisema vimempelekea kufika katika level ya mafanikio. Na mimi kupitia stori hii ningependa kukukumbusha ya kwamba upende kutumia maneno yanayokupa nguvu na hamasa katika maisha yako. Sana sana tunasema maneno mazuri, maneno positive. Asubuhi kama hii usianze kuamka ukasema siku yangu yani sijui leo itakuwaje. Hata kama ni kweli haujui hali yako itakuwaje, lakini amini kwamba hali itakuwa nzuri. Anza kusema ninaweza, nitashinda. Pamoja unakuwa hauoni njia, lakini anza na maneno yanayokuzunguka, kwa sababu tunasema maneno yanaweza akakupa nguvu, maneno yanaweza akakukatisha tamaa, maneno yanaweza akakupa hamasa. Anza kujipa hamasa wewe mwenyewe, usisubiri mtu mwingine akupe hamasa. Na katika hamasa unayojipa, jizungumzishe yale maneno ambayo wewe unatamani uyapate, hata kama mazingira yanayokuzunguka. Umeamka asubuhi hauoni chakula, hauoni dalili yoyote ya kufanikiwa siku ya leo, lakini anza kusema mimi ninaona chakula, mimi nitafika, mimi nitaweza, na mambo kama hayo. Utajikuta tena ile nguvu ya kufanya na kuendelea kupiga hatua inakuja na unaanza mwanzo mpya. Tumia kinywa chako vizuri, zungumza maneno yatayokupa nguvu ili uendelee kufanya katika viwango vikubwa. Watu wanaotia moyo ni wachache sana. Kwa hiyo jitie moyo wewe mwenyewe ili uweze kuona matumaini na kuitengeneza kesho iliyo bora. Na hii ni motisha yetu ya leo, na mimi ni Janeth Soka.